Wale ambao tulikuwa tunawasubiri wapo pale nje. Kwa nitaomba utakapokuwa naingia basi tusimame tushangilie, wote tuje hapa mbele tuwasindikize ili waje kukaa katika sehemu zao ambazo ni rasmi kwa ajili yao. Kwa hiyo DJ wangu, unajua Malosa ni mcha Mungu. Sasa ungeniwekea ule wimbo Mungu ni Mungu tu, maanake hata siku moja akutegemea kwamba atakuwa mkurugenzi.
Ona na vidonda mwilini.
Twende, twende, twende. Wapokee, wapokee, wapokee.
Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari, ukisema ushindani kupigwa vita si kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe, lia kidogo, nyamaza, ili uchungu uishe.
Nakuona, nakuona.
Ukiendelea utauma.
Wamependeza, wajapendeza.
Vaa silaha,
Haki ya mama.
rejea vitani, mbona waseme umeshakuwa sugu.
Wallahi lazim.
Oh, acha waongee, acha waseme, hayupo kwa simba
Mkurugenzi na mama mkurugenzi. Habari. Twende kazi.
hawezi kushinda, oh, kushinda
Makofi na vigelegele.
hawezi wanadamu, shida ni wingi, funga ukimya, hainanga hatari.
Shindwa. Mama mkurugenzi na baba mkurugenzi. Hatari.
Fulani we fulani
Kama mwezi wanawake kupiga vigelegele, mimi mwenyewe naweza.
na siku yaja, kwa kila neno la kinywa chako utatolea hesabu.
Twende kazi.
Nimeshakwambia kubali uache, najijua na shingo yako ngumu, siwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye milio.
Haki ya Mungu.
Hawezi shindana, hawezi kushindana na mwanadamu mwenye milio. Hawezi kushindana.
Kweli ya mzee. Mkurugenzi si mchezo.
Naomba mkae jamani.
Asante sana. DJ tuweke burudani ili watu waje kuserebuka kabla tujaendelea.
Twende kazi. Naomba msimame sasa. Tuje kucheza. Tunakaribisha kuja kucheza.
Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu bahari.
Wale wacha Mungu jamani.
Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu bahari.
Karibuni wacha Mungu kama mimi.
Lengo la Eliya ilikuwa ni kumthibitisha kuwa kweli Mungu ni Mungu wa
Hatari. Twende kazi, twende kazi, twende kazi. Wahudumu waende pale mbele wafungue vinywaji.
na Mungu wa mbinguni.
Wahudumu wa leo wafungue vinywaji.
Eliya, Eliya akawaambia watu, nikaribieni mimi. Akachukua mawe 12 akaanza kujenga madhabahu, akaweka kuni juu yake,
Yeah.
akaweka sadaka juu yake, akachimba mfereji, akawaambia watu, mwageni maji mapipa 4. Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili, wakamwaga maji mara ya tatu. Eliya akaanza kumuita Mungu, Mungu wa mbinguni, we Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. We Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. Moto ukashuka, ukalamba ile sadaka, ukalamba zile kuni, ukalamba na yale mawe, ukalamba na yale mavumbi, ukalamba na yale maji, watu wakasujudu.
Hapa mbele kutufungulia hafla yetu. Na mimi bila kupoteza muda, DJ wangu unatakiwa umlete kwa muziki. Mwenyekiti popote ulipo, tafadhali unatakiwa hapa mbele kwa ajili ya kutufungulia sherehe yetu. DJ. Sindikize. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Bwana asifiwe sana. Kabla sijatoa neno la ufunguzi, ningemwomba Adela, nakuomba uje uiweke sherehe hii mikononi mwa Mwenyezi Mungu, alafu mimi niseme kitu kimoja.
Basi kwa kumheshimu Mungu naomba tuinamishe vichwa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa neema na baraka zako ulizotujalia sisi na wakati kama huu. Asante kwa kuwa pamoja nasi sana wakati huu. Mungu mtakatifu, tunakabidhi sherehe mikononi mwako. Tunaomba ukae pamoja nasi toka tunapoanza mpaka tunapomaliza. Kwa sifa na utukufu wa jina lako ninaomba na kuamini, amina.
Amin. Wengine mmeambiwa muinamishe vichwa mkawa mnaongea tu.
Basi namshukuru, najua hii sherehe imebarikiwa. Karibuni sana waalikwa wote, tujumuike wote katika sherehe. Leo tunapiga ndege watatu katika kwa jiwe moja. Moja, tunampongeza ndugu Jonas Malosa kupata presidential appointment. Kwa sababu haizuiliki, basi inabidi tumwage aende huko alikoambiwa aende. Kwa hiyo tunamwaga leo. Afu la tatu ni siku njema pia, mrithi wake naye yupo, basi tutamkaribisha naye rasmi katika hafla hii ya jioni. Basi niseme nawashukuru wote mliohudhuria hapa kwa kutuunga mkono mpaka tumefanikisha sherehe hii. Bila ninyi hatungeweza kufanya kitu. Basi mimi nawashukuruni sana, tuwe pamoja, vitu vyote vimekaa vizuri. Nafikiri wengine bado hawajafika, watafika. Basi natamka rasmi kwamba hafla hii imefunguliwa, tuendelee kwa amani. Asante sana.
Makofi kwa mwenyekiti tafadhali. Asante sana mwenyekiti wangu. Huwezi kuondoka kirahisi namna hiyo. Hujaruhusiwa baba. Makofi tena kwa mwenyekiti. DJ wangu tunamuondoa kwa muziki aende kupumzika. Yeah. Twende kazi. Huyu jamaa hatari. Enzi za ujana wake alikuwa hatari sana huyu. Yeah. Twende kazi. Karibu. Fungulia champagne.
Tutagonga cheers. Naanza. 1, 2, 3, cheers! Cheers, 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 cheers. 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 Naomba tuteremke. Twende. Twende. Twende kazi. Twende. Mama. Aga. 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 Twende. Hatari. Baba, basi basi basi. Naomba tujipige makofi kwa kupiga cheers ya nguvu. Asante sana. Sasa labda ni vema tukafahamiana. Nitataja makundi mbalimbali. Asante sana. Naomba idara ya afya popote walipo tupunge mikono. Asante. Wapo idara ya kilimo kama wapo, au kwa sababu ya mvua wanaendelea kupanda? Mpo. Asante sana. Huyu wa elimu huyu. Wa elimu. Nashukuru amewakilisha wenzake. Wapo wa mifugo kama wapo. Naendelea. Idara ya fedha wenyewe, naomba mpunge mikono jamani. Asante sana, makofi kwenu. Very good. Na idara zozote zingine, ili kufupisha muda, kama mpo, naomba mnyoshe mikono. Utawala, yes, utawala. Very good. Maendeleo ya jamii kama mpo, na ustawi wa jamii. Haya, tunaendelea. Kuna wafanya biashara, kundi la wafanya biashara mpo, naomba mpunge mikono. Haya, ndugu jamaa na marafiki, popote mlipo, naomba tupunge mikono.
Piga kelele!
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na wapiga picha na nini, wote tupunge mikono na makofi, makofi tafadhali, makofi, makofi. Asante sana. Kwa kweli utambulisho wangu kwa afisa maendeleo ya jamii, MC wa matukio. Makofi kwangu. Mbona mnanyamaza nyie? Ha? Mna hila nyie? Asante sana. Baada ya hapo sasa, DJ wangu, hebu tuwakaribishe watu kwa ajili ya kucheza muziki, burudani. Ndugu zangu, karibuni kwa
Tutembee chocho kwa chocho, tena nikichoka ni bebe, ni kwako mtoto yeye. Rafuti ya Pemba rangi yake, yule kihindi chame chame, cheza rabuko na mami koko koko.
Hadi harusi wamefanana hata mtindo. Nasikia anarudi
Kwa moto baridi zigande, kama ruba kugande, tuwe wote. Baby kambe, msumari kwa nyundo kugonge,
Habari za jioni mabibi na mabwana. Mbona mmeniongea jamani? Leo tunamsherehekea Bwana Malosa kwa sababu tumekaa naye muda mrefu hapa na ameacha legacy yake ya kutosha, si ndio? Tumefanya naye kazi muda mrefu jamani, si ndio? Tushakaa kama mwaka, mwaka na nusu tayari anakuwa ni ndugu, anakuwa ni familia. Kwa hiyo tunataka tumsherehekee anapokuwa ameondoka kwa heri zaidi. Sawa? Mimi kwa majina naitwa ni Frank Makungu, ni meneja wa NMB Makambako. Nitamweleza kidogo Bwana Malosa kabla sijatoa salamu zangu. Wakati nimefika hapa kama miaka miwili iliyopita, alinipokea Malosa. Kuna siku mtu aliingia ofisini kwangu kupu bila hodi. Nikasema huyu nani? Wala mimi hata ofisini sikuwepo. Kwa nikamfuata. Nikasema mkuu salama. Hebu na chaki zangu niandikie mbili tatu haraka, nataka niondoke na haraka sana. Kama mkuu tusalimiane kwanza.
Comrade,
Kwa hiyo encounter mara kwanza ilikuwa ni ya kufanya kazi haraka haraka. Sawa? Baadaye tukafahamiana. Lakini katika maisha yangu haya miaka miwili na Bwana Malosa tumefanya kazi kwa karibu sana. Amekuwa ni kaka yangu na amenishauri vitu vingi sana. Nadhani unakumbuka comrade. Nilipokuwa nafika tu alikuwa maneno mengi sana ya kunijenga kwa sababu yeye, sisi NMB na halmashauri ni partners wa kifedha. Yaani sisi ndio mkoba wao wa kifedha. Kwa hiyo vitu vingi tunavifanya kwa pamoja. Kwa hiyo vitu vingi sana alinielekeza kwa sababu mimi nilikuwa ni mgeni kidogo kazini. Na tangia hapo tukawa tumeenda vizuri sana. Kwa hiyo kuna mara nyingine tulikuwa tunasigana, tunakanyagana miguu, lakini mara nyingine tulikuwa tunasherehekea mambo yakienda vizuri. Tu niseme Bwana Malosa bwana, sasa hivi ndugu yangu unapoenda huko wewe ndio kichwa. Hapo ulikuwa bega. Bega bwana, mara nyingine unamwachia kichwa wazi nini cha kufanya kwenye bega. Lakini huko unapoenda wewe ndio kichwa. Uongozi, tunasema uongozi ni shule ya kila siku. Huwezi kugraduate hata siku moja kwa sababu changamoto ni mpya kila siku. Wanasema kwamba wewe uongozi ni jalala, yani wewe sio mtendaji. Kuna watu wana kazi ambazo tunazifanya hususan za kusevu wananchi, tumtangulize sana Mungu mbele kwa sababu hazinaga shukrani. Kikubwa ni kufuata taratibu na kuwatendea watu haki pale ambapo wanastahili. Otherwise mimi nikutakie maisha mema huko unakoenda Bwana Ulanga. Nimeshapata salamu zako, nimeshapigiwa simu, nimeshaulizwa sana kuhusiana na wewe. Kwa hiyo barabara yako tayari nimeshaipalilia. Nadhani mambo yataenda vizuri. Hongera sana Bwana Malosa. Asanteni jamani.
makofi hayatoshi. Kuna mtu amepita chuo hapa na hajawahi kudesa. Ngoja nidese kidogo. NBC mpo? Hawajafika, amewasemea. Oh, sorry. Oh, you are here. Oh, NBC, welcome.
Ya, habari za jioni mabibi na mabwana. Kama Benki ya Taifa ya Biashara hatutakuwa na mengi sana. Zaidi sana kupongeza ndugu Malocha kwa kuonwa na Mheshimiwa Rais mpaka akakupa nafasi ya ukurugenzi Ulanga. Nampongeza sana, si kwa bahati mbaya, inawezekana ameona utendaji wako. Kama Benki ya Taifa ya Biashara sisi tunakutakia kila la heri huko uendako. Mungu akutangulie ukafanye kwa ufanisi zaidi ili hatimaye uweze kuinuka zaidi. Kila la heri. Tunawapongeza kamati ya maandalizi kwa shughuli nzuri na kwa ushirikiano mliotuonyesha. Tunasema asante sana, tuendelee kushirikiana. Na kwa ndugu anayekuja, sijashika sana jina lake, lakini tukukaribishe sana Makambako. Tuko tayari kushirikiana na wewe. Asanteni sana.
Mambo yetu haya. Nilikuwa na desa pia. Kudesa.
Huyu mhasibu aliyekuja kuchukua nafasi ya Malosa kwa jina anaitwa Robert Sina. Sio John Cena, Robert Sina. Makofi kwake jamani, hata makofi mwana mama.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa niaba ya kampuni ya NMB Business Network, anasema yeye hivi, anakupongeza sana kwa uteuzi wako na amesikitika sana kutokuwepo siku ya leo. Amenituma mimi kama mwakilishi wake nihudhurie hafla hii ya kukupongeza. Tunakuomba yale mazuri uliyoyaona Makambako, tunaomba ukayaambukize huko unakoenda, lakini yale mabaya tunaomba utuachie. Ndio ujumbe anaosema huo, ila anakupongeza sana tena sana, ukatuwakilishe vizuri. Asante.
Makofi hayatoshi, makofi hayatoshi, makofi hayatoshi. Asante sana. Kwa niaba ya wafanya biashara yeyote aje kusema neno. Mfanya biashara yeyote aje kusema neno. Asante. Asante. Mdau yeyote mwingine kama ana neno la kusema. Bwana wewe si mdau, wewe ndugu yako, sema neno. Sema neno. Nimebabatiza.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakupongeza sana kwa kuteuliwa kwa hiyo nafasi ya mkurugenzi. Tende mema ili wananchi wapate maendeleo huko Ulanga. Na tunashukuru Mungu tumekuja kuhudhuria hii nafasi kama Benki ya Taifa ya Biashara, tunakupongeza sana. Asante.
Makofi kwa kijana huyu. Baba, unatoka mkoa gani?
Arusha.
Arusha jimbo gani?
Natokea Manyara.
Ah, jamani, mmemwona mbunge wa Babati? Mbunge oye! Sasa chama gani utajua mwenyewe. Mimi hainihusu. Jamani, tunaendelea. Mdau mwingine mmekwisha. Asante sana. DJ.
Tumeokoka kabia tunaonja kidogo kidogo tu. Haki ya Mungu. Nasikia wadau wanaendelea kuja. Nimkaribishe mdau mwingine ambaye ni mzabuni wetu West Food Company Limited, nawe aweze kutoa kaneno. Karibu ndugu yangu. Yeah. Karibu.
Bali na kwamba Daniel alikuwa katikati ya simba wenye njaa kali. Bali na kwamba Daniel alikuwa katikati ya simba wenye njaa kali. Bali na kwamba Shadraka na Abednego walitupwa kwenye tanuru la moto. Watu
Asante sana.
Soma hiyo engineer, soma wewe engineer.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Nashukuru sana kwa kunikaribisha wakati huu. Mungu awabariki sana na abariki sana mzee wetu Malosa. Tumefanya kazi vizuri kama West Food. Tunamwombea kwa Mungu hata anakoenda aweze kwenda afanye vizuri zaidi, akaperform kama alivyoperform hapa. Nina furaha sana moyoni mwangu. Asante sana.
Asante sana ndugu yangu. Kama kuna mdau mwingine tafadhali afanye kama anajikuna ili niweze kumuona. Asante sana. Tunaendelea. Sasa msemaji wa idara ya fedha atakuja kutoa neno hapa kwa niaba ya idara nzima ya fedha, ambayo kimsingi ndiyo huyu mzee alikuwa mkuu wake wa idara kabla basi hajaonwa na kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa Ulanga. Nimkaribishe yule msemaji wa idara aje hapa mbele, aje kutoa neno lake. Karibu sana msemaji wa idara.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Asindikize basi.
Mengi mazuri mmeyaona.
Watu wa idara ya fedha mmeona. Mama Ngawika sikuoni hapo. Na wewe uko idara ya fedha wewe.
Watumishi wako yote waombayo. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona muitikii kwangu? Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha mwakilishi uongee.
Habari za saizi tena. Naomba wafanyakazi wote wa idara ya fedha na biashara mje hapa mbele, niseme kwa niaba, ili kesho msiseme niligushi maongezi. Karibuni. Fedha na biashara, fedha na biashara, karibuni mje mbele. Nafikiri mkurugenzi.
Atafurahi sana kuwaona wote watu wake anaowaacha aliyokuwa anaongoza wako hapa mbele. Tunaomba wote idara ya fedha na biashara mje hapa mbele. Nashukuru sana kwa niaba ya idara ya fedha na biashara, niko hapa mbele yenu wageni waalikwa. Moja kabisa, tunampongeza sana mkuu wetu aliyekuwa mkuu wetu wa idara ya fedha kwa kuteuliwa kuwa mkurugenzi wilayani Ulanga. Moja, halmashauri ya Makambako tunajivunia, lakini sisi idara ya fedha tunajivuna zaidi kwa sababu idara yetu imeweza kutoa mtu maarufu ambaye kwa kweli Rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli hajakosea. Ndugu Malosa, kasi ya Magufuli anaiweza. Anaiweza kwa sababu tumefanya naye kazi hapo kwa karibu sana. Ndugu Malosa aliongoza vizuri idara ya fedha. Kwa nini nasema hivi? Hatujawahi pata hati chafu toka afike hata huko nyuma. Alafu mwaka wa fedha 2016/17 halmashauri ya Makambako iliongoza kwa ufungaji wa hesabu katika halmashauri zote za Tanzania. Hiyo ilikuwa chini ya uongozi wa ndugu Malosa. Kwa kweli tunamkumbuka kwa mengi. Malosa akiingia pale ofisini akisema, comrade, hebu wahasibu wangu angalieni hili, kazi zenu ninyi mjue kuna polisi, TAKUKURU, mahakama. Kuweni makini, mtaacha familia zenu. Nafikiri haya maneno tunakumbuka sana watu wa fedha na biashara. Alituasa, alitufundisha, alituonya. Kwa kweli nasema ataendana na kasi ya rais wa tano ndugu John Pombe Magufuli, kwa sababu alikuwa very bitter katika swala ambalo linaenda tofauti na maadili ya fedha. Alikuwa very bitter, lakini mnamfahamu, tulikuwa tukikaa naye huko nje, ni mtu wa utani, mtu wa jokes na nini. Kwa hiyo alikuwa all weather. Kwa kweli tutammiss, lakini tunasema kwa kuwa ameteuliwa kwenda ngazi nyingine, hatuna budi kumwaga, lakini vinginevyo kwa kweli tungeandamana kwamba abaki. Basi sisi tunaendelea kumpongeza sana, tunampongeza na mama kwa sababu mama alifanya mambo mazuri, ukawa na afya njema, ukawa na akili nzuri, ukatuongoza, ukaiongoza hata halmashauri ikaenda vizuri. Mambo ya hapa na pale basi ni utendaji, lakini cha msingi ninachotaka kuambia ndugu Malosa ni mtu wa msimamo sana. Yaani nafikiri unafikiri amezaliwa baba mmoja na rais wetu wa tano wa John Pombe Magufuli. Unafikiri baba mmoja na mama mmoja. Akiwa kwenye kazi yuko kimsingi anafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba sisi Makambako huenda tumempoteza mtu maarufu, lakini kwa sababu yuko Tanzania hii tutamtumia. Nyingine nataka kusema kwamba ndugu Malosa, katika kufanya kazi kwako hapa Makambako, wewe ulikuwa binadamu, sio malaika. Sisi pia hatukuwa malaika. Tunasema kwamba utusamehe kwa yote ambayo uliona tumeenda kinyume na wewe, ilikuwa ni binadamu tu. Hata sisi tutakusamehe kwa ile tuliyoona kwamba umeenda tofauti, kwa sababu tukiendelea kuweka rohoni haina msaada, haina msaada. Na nafikiri kwa nafasi yako Makambako hutaisahau, idara yako hutaisahau. Hebu Njia ulizopita pita zile, basi na sisi tunaomba utupenyeze penyeze siku moja tupate hata mweka hazina wa halmashauri nyingine, tupate hata mkurugenzi. Na la mwisho kabisa tunakuombea kwa Mungu uende ukatende vyema kama ulivyotenda hapa Makambako. Lakini mimi binafsi nasema nafikiri tutakutana miaka 5 baadaye ijayo, kwa sababu baada ya kikokotoo ukikokotoa mwaka huu, mimi kesho kutwa nakokotoa. Kwa hiyo tutakutana tu. Lakini Manditi atawahi kukokotolewa, atatuambia kuzuri au sio kubaya. Basi hatuna mengi zaidi, tunakutakia kila la heri. Usitusahau Makambako, usisahau Makambako. Asante sana. Hilo lilikuwa ni la ndugu Malosa, lakini tunamshukuru Mungu, baada ya Malosa kuondoka amekuja mbadala wake. Nafikiri umekaa naye muda mrefu, umeonana huko wapi na wapi, lakini mwelekeze Makambako. Sisi idara ya uhasibu haina matatizo, hatuna skendo ya kifedha. Kwa kweli muhakikishie kwamba atafanya na kazi na sisi vizuri, na hata na wafanyakazi wengine wa idara nyingine za halmashauri atafanya kwa vizuri, asiwe na wasiwasi. Mjenge, najua ni wewe ni junior wako, mjenge, mwambie hapa vizuri. Tunasema ndugu Robert, karibu sana. Hapa ni baadhi tu, hawa ni baadhi tu, wengine wawili wako masomoni, mmoja yuko kikazi Dodoma, na wengine wana dharura, lakini wote wangekuwepo.
Fupi huyo.
Mimi kwa jina naitwa Maurice Ngweta, mhasibu. Pengine na mimi watajitambulisha afu tuage.
Kristo.
Tumaini letu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wale wa mataifa mengine, haleluya.
Haleluya.
Mimi kwa nafasi hii kwanza nianze na kumshukuru Mungu, pia niweze kumshukuru mkuu wangu wa idara ambaye anaondoka, pia kumshukuru mkuu wangu wa idara ambaye anakuja.
Jitambulishe.
Kwa majina naitwa Mapunda, nikiwa peke yangu naitwa Mapunda, tukiwa wengi naitwa Mapunda. Kwa hiyo machache, naomba ni kabidhi mic ili.
Watu wasongea bwana. Nguruwe hawawa, nyoka hawawa. Si.
Kwa majina naitwa Adela Mgeni,
Sawa, endelea.
Juliana William Mwasibu. Debora Mbilinyi, afisa biashara.
Faustanditi Mwasibu.
Apia Mwalongo, afisa biashara. Joyce Maige, mhasibu.
Rashid Jozi, mhasibu wa maendeleo ya jamii. Makofi kwao. Haya, DJ warudishe hawa jamaa wa idara ya fedha. Twende kazi. Turudi.
Thomas, il est danser. L'apparence qui semble à la richesse.
Rudi hivyo hivyo.
I love you.
Makofi kwake. Huyu anaitwa Flaviana Mshomile Mgereka. Sasa kama nimekosea utajua mwenye huko huko nani Ulanga. Sasa ni hivi, huyu kwa sababu kuna msemo unasema palipo na mafanikio ya mwanaume ujue kuna nani? Kuna nani? Kwa hiyo ninaomba kina mama hata kwa kumpa mkono tumpe, hata ukiwa na chochote mpe, kumpongeza kwa kazi nzuri aliyofanya ya kumuongoza Malosa mpaka ameonekana kwamba Anafaa na kuteuliwa kuwa mkurugenzi. Makofi. Unategemea kina mama wote. Una kazawadi una nini? Naomba tuje kumpa mkono. DJ wangu sasa. Hivi ule wimbo wako ule wa kina mama, kina mama, oh, oh, ule ndio wenyewe sasa. Ndio sehemu yake. Ila mimi sio mwanamama, ila nitaanza na mimi. Lakini nilizaliwa kwa mwanamama. Jamani, akina mama mpo? Mpo? Upande huu akina mama waitikii. Akina mama upande huu mpo? Hata baba wewe itikia tu. Mpo? Jamani. Haya, twende kazi. Akina mama tusimame sasa. Tuje kumpongeza. Hata kumpa mkono tu jamani. Aya! Weka nayo. Twende. Akina mama. Nauli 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 nauli. Nauli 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 nauli. Asante DJ, asante DJ. Naomba urudi kwenda kukaa. Naam, unataka kushukuru? Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Nawashukuru wakina mama wote kwa kuniunga mkono.
Na
Japokuwa MC ameninong'oneza sasa kesho mkananie msalule kwanza.
kwa kweli lazima mbona wale walitaka wapake rangi ndege kwa milioni 300 na ngapi? Sasa na mimi nimemnong'oneza sasa, ukipata pale pale. Baba wewe, kwa niaba ya mkurugenzi naomba basi karibu ili uweze kutoa nasaha kwa niaba ya halmashauri nzima kumwaga ndugu yetu Malosa. DJ. Yeah. Makofi. Asante sana. Karibu sana mkurugenzi.
Asalamu alaikum. Habari za jioni. Naona kama bado mmechoka choka. Jamani, habari ya jioni. Asanteni sana. Sasa unajua leo si muda wa kuongea mengi sana, lakini itabidi kuongea tu. Japo najua kuna wengine huko wanacheka, wanasema bwana jamaa mwenzie kamwacha, lakini haisumbui. Haisumbui. Labda jambo la kwanza nianze kuwashukuru tu vijana wangu wa idara ya fedha, kwa sababu mimi ni wote tu, wote wa kwangu, wote ni wa kwangu ndani ya halmashauri. Kwanza nawashukuruni kwa kuanza mchakato huu wa kusema tumpe mkono wa heri mwenzetu. Hili mmelifanya jambo zuri, basi na mliotuunga mkono tunashukuru sana hilo jambo. Lakini jambo la pili ni kwa upande wa ndugu yetu Mama Malosa. Naona amekimbia kidogo, lakini wanasema ukiona baba kasimama basi ujue pembeni kuna mama. Sijui ndivyo ilivyo au sivyo. Wakina mama mpo?
Basi nimpongeze Mama Malosa. Alikuwa rafiki yangu, alikuwa mtani wangu sana. Tuliongea mengi, tuliongea, alimuweka mzee sawa mpaka akaonekana yapo alipo. Basi naomba tupige makofi kidogo. Maana haya mambo msiyachukulie kimzaa, hasa kipindi hiki. Ukionekana kipindi hiki ni kipindi kizuri sana, ina maana hata ufalme wa mbingu unakukaribia. Maana yake unaweza ukapenya hata kwenye lile tundu la sindano kwa kipindi hiki. Hongera sana jamani. Lakini niweze kusema tu jambo dogo kwa ndugu yangu bwana, hatuna haja ya kuongea mengi, wengi mnamfahamu, lakini mimi namfahamu zaidi. Mimi sikuanza naye Makambako, sisi tumeanza mbali kidogo, tumeanza tukiwa Songea, tumekuwa pamoja Songea, tukatawanyika, tukatoka pale tukaenda, baadaye tukaja kukutana Pwani tena baada ya kama miaka 7 hivi, yeye akiwa Mafia, mimi nikiwa Bagamoyo, tukaenda maisha mazuri. Lakini kizuri zaidi, siku anaripoti Makambako alinitangulia kama wiki 2, wiki ya 3 mimi nikafuata. Nadhani ndivyo ilivyokuwa, tulifika pamoja. Kwa hiyo anaondoka. Kwa hiyo mimi na matumaini tena, na mimi na matumaini tena, kwa sababu hapa alinitangulia wiki 3, inawezekana ikaja miezi 3 na mimi tena nikamfuata maeneo yanayolingana lingana huko huko. Shangilia basi. Manake wanasema ya Mungu mengi bwana, si ndio? Au unasema uongo meneja NMB? Ya Mungu mengi. Hatuachani bwana Malosa, hatuachani. Lakini vile vile niseme upande wa pili kwa bwana Sina, Bwana John Sina. John alikuwa form 1 wangu Mzumbe, akaja akawa kijana wangu akiwa hapo Njombe, baadaye Mafinga, baadaye akaja Pwani tena akiwa Mafia kule. Amekuja, tumekuja kuungana hapa wote tukiwa na kofia moja. Karibu sana bwana, karibu sana. Lakini pamoja na kwamba tuko pamoja na kukaribisha Makambako kama watumishi wenzio, usiwe na wasiwasi. Mimi ni shemeji yako pia, usiwe na wasiwasi. Mimi nilipokuwa Rombo nilifanya vitu kule, kwa hiyo usiwe na wasiwasi bwana. Karibu sana. Labda niweze kusema jambo dogo tu kwa Bwana Malosa. Bwana Malosa, unaondoka Makambako, tumekaa sasa hivi takriban miaka 3. Tumefunga miaka 3. Hatukufundishi kazi wala nini. Umepata katika halmashauri hiyo ni nafasi ya juu. Tunachokuomba tu ukatuwakilishe vizuri sana watu wa Makambako, hususan halmashauri ya Makambako huko uendako Ulanga, ukatuwakilishe vizuri sana, kwa sababu Ulanga naifahamu mimi, mzee wangu alishafanya kazi mitaa ile na kufahamu kule, ukatuwakilishe vizuri sana. Uzuri watu wa kule ni wakarimu sana, lakini ni wazuri vile vile. Kule kuna kitu kinaitwa pepeta, nadhani watu mnakifahamu eh? Kuna pepeta. Sasa angalia visije vikaenda vyote. Wanapopepeta uwe makini sana. Fanya kazi, tuwakilishe watu wa Makambako vizuri, lakini kamuwakilishe vizuri aliyekuteua. Hilo ndio jambo la msingi zaidi. Hukupewa kama zawadi hiyo, kamwakilishe aliyekuteua kuwatumikia wananchi na watumishi wenzako. Kwa kifupi tu kwako wewe nasema hongera sana. Vijana pigeni makofi sana. Upande wa pili niongelee kwa Bwana Sina. Bwana Sina, kwanza nimekuambia karibu Makambako, usiogope kabisa. Hapa Makambako wengi wetu sisi tuliopo hapa ni Wabena, ndio wenye mji, na rafiki zetu, watani zetu, wadogo zetu wa Kinga.
Sisi wote tuna asili moja tu, ni wakarimu sana, hatuna matatizo na mtu. Au nasema uongo?
Kweli.
Na wanaokuja wanatuiga sisi, lakini ni wakarimu pale wewe unapokuwa mzuri. Ukituletea longolongo, hayo mambo sisi hatuyataki, kwa sababu hatujazoea ugomvi. Sisi ni watu wa amani daima. Kwa hiyo bwana, njoo Makambako, fanya kazi. Jambo la msingi, kitu cha kwanza, wewe umekuja kama mtumishi, hukuja hapa kuimba, umekuja hapa kufanya kazi. Ni vile vile sheria, kanuni na taratibu ndizo zinazofuatwa, lakini ukitanguliwa na ubinadamu. Hilo ndio jambo la msingi sana. Najua vijana wangu kule watakuwa wananiangalia wanasema mzee wa sheria. Hamna, sheria ina apply pale ambapo ubinadamu umefanya nini? Imeshindikana. Maana ubinadamu unakuwa pande zote. Kwa hiyo bwana Sina, karibu sana Makambako. After all, sina wasiwasi na wewe kwa sababu ulifanya kazi nzuri sana ulipokuwa Mafinga, tunakufahamu. Ulifanya kazi nzuri sana. Sasa umeletwa mahali ambapo ni karibu na mazingira hayo hayo, kwa hiyo hakuna maisha yaliyobadilika. Kule ni baridi sana, hapa ni upepo zaidi. Kwa hiyo maisha ni yale yale. Karibu sana Makambako. Mpigeni makofi. Kwa vijana wa idara ya fedha, kwa vijana wa idara ya fedha, Bwana Sina ndiye huyo. Mnaweza mkamuona ni mfupi, ni mfupi kwa umbile, lakini ana akili ndefu sana. Maana namfahamu, yuko vizuri sana katika kazi. Sasa basi, naombeni mumpe ushirikiano mzuri sana katika kazi. Akija kulalamika kwangu, bwana, naona pale pana migogoro, mnanifahamu. Huwa tunaweka undugu pembeni, shughuli tunanyosha mstari. Hiyo ndio mambo yanapokwenda. Bwana Malosa, ukishavuka daraja ukienda kule kule unakokwenda kule, kama nilivyokuambia, mimi nilikuwa nakaa Ifakara pale wakati bado wilaya moja, baadaye tukaenda kule ikawa wilaya nyingine, na siku hizi zimekuwa wilaya nyingi. Kule bwana kuzuri sana, nisikudanganye, kuzuri sana kule. Na Mama Malosa umeshakwenda kule, kuzuri sana kule. Bwana, kuna mabinti wazuri sana, kuna vijana wazuri sana, wanacheza ngoma moja, ile ngoma gani wanaita kama mnifahamu? Tunacheza sangula kule. Kuna sangula kule na tunazungusha makuti hivi tunacheza ndani. Sasa usije ukasema unaenda kazini, kumbe unaenda kwenye sangula. Mama Malosa, please, kama tulivyokuwa tunataniana hapa, take care the man. Once you lose, the man will fail. Nadhani unanielewa. Once you lose to take care the man, atafeli kuperform kazi alizopewa. Hayo anayokwenda kuyafanya pale ni tofauti kidogo na aliyokuwa anayafanya hapa, kama alivyosema yule kijana wangu mwingine yule pale wa NMB pale, alisema hapa alikuwa bega, sasa hivi ni kichwa. You have to be very serious. Kuwa mkurugenzi wa halmashauri, that means unabeba majukumu yote ya nchi, wewe ndio unatekeleza hapa chini. Kwa hiyo sekta zote unazo wewe, ukiacha polisi tu na magereza, sekta zote ziko kwako. Kwa hiyo ni shughuli moja pevu sana sana sana. Wanafunzi hawana choo za kwako baba. Kuna kipindupindu wewe, hakuna madawa wewe, sijui watoto wamepigana nyumbani wameibiwa wewe, hakuna madarasa wewe, wala hutamwona afisa utumishi wala hutamwona mweka hazina. Sisi tutakuwa tumekaa pembeni tunasubiri amri yako tu. Nadhani unalifahamu hilo. Daraja limevunjika wewe, kimbunga kimeezua nyumba za watu wewe. Kwa hiyo ni jukumu moja kubwa sana.
Na ndio maana wakati mwingine kabla hujaondoka hapa nilikuwa nakwambia bwana, sasa hivi nadhani tulikuwa tunapigana pigana simu zile zitapungua, utakuwa so busy because the job is too bitter. Hilo lazima ulishike, no way out. Ndivyo ilivyo. Mimi nitakuwa nakupigia simu, kumbe wewe huko kule unasovu, wanafunzi hawana matundu ya choo au matundu ya choo hayatoshi. Ndio kazi zenyewe. Kwa hiyo bwana, hapa hatuna la kusema mengi zaidi ya kukuombea kwa Mwenyezi Mungu. Tumuombee sana, na ningependa kabisa hata kwa sekunde moja tusimame tu tumuombee. Naomba tusimame, simameni wote. Hata kama Bwana Nyemba unaweza ukapiga futulu chini, basi unaweza ukapiga, lakini Wakristo tusimame. Jamani, siku zote muombee mema mwenzio. Bwana Malosa, tunakuombea mema na tunakupa baraka zote huko uendako. Na Mama Malosa, katuchungie kaka yetu please, katuchungie kaka yetu aweze kutekeleza majukumu ya taifa. Asanteni sana, piga makofi.
Sijui nifanyeje, aliponiacha niliumia sana, na chozi la mnyonge haliendi bure. Amerudi, anaomba turudiane, analia, anataka turudiane, analia huruma. Huruma inatoka sijui kafanya mangapi, Nikubali amekataa, amerudi analia kwa uchungu, bado nampenda.
Wakuu wa idara, wakuu wa idara, wakuu wa idara, wakuu wa idara kwa niaba yao. Wakuu wa idara, wakuu wa idara, wakuu wa idara, wakuu wa idara, wakuu wa idara. Ehe. Wakuu wa idara. Yes. Makala oye! West Food, West Food, West Food.
Asante sana. Haya, tunaendelea na zawadi. Sasa wageni waalikwa, mabibi na mabwana wote, muda wetu kutoa zawadi. Karibuni. DJ, DJ, come on. Twende baba. Twende. Wageni waalikwa, mwenye zawadi yoyote. Twende, twende. Aga, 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 aga. Asante, asante, asante. Tunakuja West Food. West Food. Aya, twende kazi. West Food. Twende tukatoe zawadi. Hey. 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 Hey.
Hallelujah, Hosanna, get you I want to. Give your body banana, sweet my heart.
Hey.
When you dance, you the better one. Give my love is forever. Want to sing you the makosa.
Ah. Hey. Ah.
Hey, mama,
Asante DJ.
Asante sana, asante sana. Tumependa kukupa kitu kimoja kinaitwa laptop iweze kusaidia unakokwenda. Tunashukuru sana, asante sana sana.
Ah. Haya bwana. Haya. Asante sana. Twende DJ, warudishe. Yeah. Kama kuna zawadi binafsi na nini, tuendelee. Nani mwenye zawadi? Anyoshe. Oho. Mimi huyo. Amnisindikize. Watu wabaya hawa. Twende. Aga, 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 aga. Twende. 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 Asante. Wewe tutakutana kwenye bia bwana wewe. Tutakutana kwenye bia. Tutakutana Ulanga bwana. Asante sana. Sasa tunakuja idara ya fedha wenyewe. Twende kazi. Wewe twende. Idara ya fedha hiyo ikiongozwa na mkuu wa idara hatari.
Simuoni, unajua ile ni mtu muhimu sana, na mimi nasema Malosa, idara ya fedha asubuhi ikifika saa 1 kamili pale. Hey, asante jamani, nawashukuru sana. Makofi, makofi, jipigie makofi. Asante sana. Asante DJ. Thank you my DJ. Thank you, thank you, thank you.
Tunaendelea. Baba huyo, baba, baba huyo, baba huyo.
Oh, yeah.
Asante, nikukaribishe mzee wangu.
Asante sana MC. Ndugu zangu, Bwana Yesu abarikiwe. Labda mimi niseme tu yafuatayo kwa ufupi sana. Naomba kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu katika mambo yote yafuatayo. Moja, kutufanya kuwa hapa. Pili, sio kutufanya kuwa hapa peke yake, kuweza kushiriki kwa namna moja au nyingine katika hafla hii fupi. Ndugu zangu, yaliyotokea kwenye ukumbi huu, yaliyotokea katika maandalizi haya, yote haya yamefanyika kwa mapenzi mlio nayo dhidi ya kwangu, familia yangu, pamoja na mweka hazina ambaye ameripoti jana. Mimi niseme tu kwamba historia ya kwangu imebadilika kuanzia tarehe 27 Januari 2019, na historia iliandikwa nikiwa Makambako, na waandikaji wakubwa wa historia hiyo ni wana Makambako. Ninaamini kabisa kwamba nimeishi Makambako, nimefanya kazi na ninyi, nimefanya kazi na jumuiya ya Makambako. Ni kutokana na ushirikiano wenu, mapenzi yenu, ndio hapo kilichotokea kikawa kimetokea. Naomba niwahakikishie kwamba bila ninyi na watu wa Makambako kwa ujumla, mimi nisingefika popote. Na naomba nichukue nafasi hii kushukuru jumuiya yote Makambako, nishukuru taasisi zote za Makambako zikiwemo NMB, zikiwemo mawakala, hawa wote, ikiwemo institution ya maji, zikiwemo institution za polisi. Hizi zote kwa njia moja ama nyingine zimechangia kufika hapa nilipofika. Ndugu zangu, mimi niseme niliripoti hapa mwezi Julai 2015. Nilipofika Makambako, yako mengi niliyojifunza kutoka kwenu. Nina uhakika mnafahamu mapito tuliyoyapita. Ni mapito ambayo yalikuwa na amani, yenye huzuni, yenye kufurahisha, yenye kusikitisha, lakini yote tulimalizia na hili tendo kuu lililojitokeza. Niwape siri moja katika maisha ya mwanadamu, kwamba mwanadamu ameumbwa katika hali ambayo imejaa majaribu mengi sana, na niwasihi na niwaombe kwamba unapopata changamoto za kiutendaji, ile ikutie shime na isikukatishe tamaa, kwani ndiyo inayokujenga kuliko kile kuwa na amani muda wote, hasa amani bondia.
Mimi niseme nichukue nafasi hii vile vile kuwataja specifically watu ambao au taasisi ambazo zimesaidia au zimechangia au zimepelekea. Nianze na mwajiri wangu ndugu Malala, ambaye ndiye ambaye alikuwa mkuu wangu katika utumishi wa umma. Ninaamini bila baraka zake pengine mambo haya yangekuwa magumu zaidi, lakini yote haya yalichangiwa sana vile vile na timu ya CMT ya kuwa idara, watumishi kwa ujumla, bila kuisahau idara ya fedha, wadau mbalimbali, wafanyabiashara. Haikuwa rahisi kufikia mafanikio haya ambayo tumefikia machache. Nakumbuka tumepita katika nyanja, katika mazingira magumu sana. Ndio kama mtakumbuka vizuri, wakati na ripoti hapa, halmashauri hazikuwa na bylaw. Tulipigana, tulishirikiana kama management, tukatengeneza bylaws ambazo zilitu back up kuanzisha vyanzo vipya na vile vya zamani vikawa na sheria. Vyote hivyo vikachangia kufika tulipofika. Niseme kwamba tairi ya gari, gari ni matairi manne ya kawaida, lakini ni ukweli usiopingika kwamba tairi moja ikabust au ikapata pancha, there is no any movement anymore. Sasa yako matairi ambayo yalisababisha gari isiyumbe, gari ifike salama. Mimi niwaambie kwamba siri ya mafanikio, ndugu zangu, kubwa moja ni dedication, commitment. Simamia unachokiamini. Na niwaambie tu kwamba unaposimamia haki, unaposimamia sheria na kanuni, gharama yake ni kubwa sana. Utatengeneza maadui wengi, but don't care about that. Please don't care about that. Katika maisha yako hasa ya utumishi wa umma, jali haki, jali upendo, jali taratibu, jali sheria. Hiyo ndio siri ya mimi kufika huko, naamini hivyo. Yuko mtu mmoja amezungumza akanambia, kama mlimsikia vizuri, akasema tupe siri, umefanya kipi mpaka rais akakuona? Sio siri nyingine zaidi ya utendaji wa kazi, uwajibikaji na uadilifu na mtu aliyenyoka. Ndugu zangu, mimi nataka tu niwasihi kwamba tumieni yale machache ambayo yalikuwa mazuri kama silaha yenu. Yale ambayo nilikuwa na upungufu nayo, just dump it in the dustbin. Lakini niwasihi na kuwashauri, serikali ya awamu ya tano ni moja jumlisha moja ni mbili na sio vinginevyo. Na niwahakikishie kitu kimoja kwamba system iko hai na inafanya kazi usiku na mchana. Mimi wakati napata uteuzi, huwezi kuamini ni kwamba nilikuwa niko likizo, niko shambani, nimerudi kwenye saa 1:30 usiku. Unajua vijijini kule network wala hazipo. Kwenye saa mbili kasoro nadhani, nikapokea simu yenye kunieleza juu ya uteuzi huu. Wa kwanza aliyeniambia, nakumbuka alikuwa tuka Tabora nafikiri. Yule bwana nilimtukana, nikamwambia joke me not. Ikapigwa simu ya pili, ya tatu, nadhani mtu aliyefanya nikaja kuamini nini kimetokea ni Rabi, akanitumia, ni Rabi au Kangarawe kati ya wawili. Ndipo nikaamini kwamba kilichotokea ndicho. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie, niwahakikishie kwamba swala la uteuzi ni mambo makubwa mawili. Kwanza ni Mungu anafika mahali anasema now it's time.
Ni utendaji wako wa kazi na sio vinginevyo. Si network. Forget about network. Network itengeneze kwa kudeliver. Sasa baada ya kusema haya, ninaomba sasa niongee kwa capacity ya mweka hazina. Samahani, naomba idara ya fedha hii hapa. Hawa vijana wangu. Bwana Sina, naomba uipokee timu hii ukiamini kwamba ni kikosi cha kazi. Mimi hii ni halmashauri ya kwangu ni ya 8. Nimekaa na staff. Sina hawa vijana, Mungu ndiye anajua. Labda nikwambie tu kitu kimoja, nimewapokea hawa vijana na ripoti mimi kwenye ofisi idara ya fedha, hawa wanafanya ibada kila asubuhi kabla hajaanza kazi. Nimewapokea wakiwa ni wanyonge, ni watu waliokata tamaa. Nakumbuka walinialika kusali. Sasa waliponialika nikauliza why kuna ibada asubuhi? Walichonieleza ilinichukua kupata usingizi muda mrefu sana. Nilikuta staff imekata tamaa kwa mazingira yaliyokuwepo. Nikwambie tu kwamba nimekaa nao, nimefika mahali tukashepiana ilipolazimu. Lakini nikwambie timu hii ndiyo ambayo imechangia kwa kiwango kikubwa sana. Mimi nimetembea kifua mbele kama mkuu wa idara kwa kupata hati safi muda wote, lakini watendaji wakuu ni hawa. Katika kipindi chote nilichoishi, sina hata mtumishi mmoja aliyewahi kutuhumiwa wala kupatikana na jinai ya aina yoyote ile, hasa kwa masuala ya fedha. Sijawahi. Mimi huwa ni mkali kidogo. Nilifika mahali niliwakaribia, lakini hakuna mtu aliyefika mahali akadharau akachukia. Lakini mwisho wa siku niliwaambia kwamba chapeni kazi, kuweni waaminifu. Kama unavyofahamu, idara ya fedha ndiyo core department. Wamepokea mishale mingi sana, lakini muda wote nilikuwa nikiwatuliza kwamba Mungu yuko nanyi, kwa maana kwamba malipo yakichelewa ni idara ya fedha, hata kama itakuwa ni network, bado watu hawaelewi. Vifungu vimekosewa, akiwaambia bwana rekebisha, rudisha huku, hawa mabwana ni wasumbufu. Lakini nikwambie Sina, unapokea timu ambayo ni imara, wengi ni wacha Mungu na ni wachapakazi. Na bahati nzuri hawa wakati nikupata uteuzi walikuwa na furaha zilizochanganyikana na huzuni, kwa sababu nilienda vertically, walikuwa na furaha kubwa. Walichonituma mimi ni kwamba tafadhali mweka hazina, tunaomba uende TAMISEMI utusaidie tupate mweka hazina wa aina yako please. Mungu ni mtu wa ajabu sana. Sasa katika sala zao ni kwamba kwa umepatikana Sina ambaye mimi nakufahamu vizuri, ni mweka hazina kijana energetic, una huruma. Ninaomba wapokee hii timu, ishi nao kama kaka zako, dada zako, mama zako, mtafika mbali. Na cha mwisho, kuku anapokuwa na vifaranga wake, mvua ikanyesha huwakumbatia ili wawe salama. Fanya hayo kwa utakaso wa Bwana. Mishale inayowagusa hawa kakinge wakumbatie. Iko mishale mingi sana, lakini amini Sina, utanambia, nimekwambia pokea timu hii. Ndugu zangu wa Shebu, ushirikiano mlionipa mimi, ninaomba mpatie huyu bwana maradufu.
Najua yeye ni kijana mwenzenu, lakini hiyo haiondoi kuwa bosi wenu. Ninaomba nisiwachoshe. Bwana Sina, pokea timu yako ile ikinge. Otherwise nawatakieni kila la heri na asanteni sana. Mnaweza mkarudi. Yes.
Wosia wa baba unaniliza mama, mausia yake yananiliza. Aiye. Wosia wa baba unaniliza, wosia wa baba.
Ya, naomba tu nimalizie kwa mambo yafuatayo ambayo nadhani sipoyatamka itakuwa sijakamilisha furaha yangu katika sherehe hii. Ndugu wana hafla, mimi ni binadamu ambaye nashikwa usingizi, nashikwa kiu, nina mazuri na mabaya. Inawezekana na most likely kwamba katika utendaji wangu wa kazi wako watu niliowakwaza. Naomba tu kwa wale niliowakwaza, kwa maana ya kujenga, kwa maana ya kurekebisha, Mungu atuunganishe tuendelee kuwa wamoja. Na wale niliowakwaza kwa udhaifu wangu, ninaomba msamaha kwao. Lakini niseme tu kwamba wako watu ambao ninajaribu na tamani niazime kanba yake, lakini ni ngumu sana kuazima kanba. Yuko dada moja anaitwa Pia. Huyu dada ni moja wa maafisa wa serikali ambao ni wavumilivu, sijapata kuona. Nasema haya, pia anasimamia idara ya mazingira. Huyu dada ilikuwa tukinunua mafuta, baada ya siku mwezi mmoja haujafika mafuta yameisha. Anakuja kwangu, mweka hazina, mafuta yameisha. Mimi namfokea kweli, mafuta umepeleka wapi? Nimekunulia juzi tu. Inakuwa mkali kweli, na ni kweli mafuta yanaisha katika muda ambao sio, lakini sio kosa lake, ni kosa la mfumo. Lakini bado kesho atakuja anacheka, wala haweki moyoni. Mungu akubariki sana pia, keep it up. Lakini yuko dada moja alipigwa mawe zaidi karibu ya Malosa, hajanisikia lakini dada moja wa elimu yuko mfupi mfupi hivi, yeye amekaa tu hainukagi. Anaitwa Mama Mtega. Huyu dada amepita kwenye mazingira magumu sana, anayajua na wengine anayajua. Nilimwambia tulia, provided unachokifanya ni within the law na hiki ni majungu, hutaathirika kwa lolote lile. Yule dada alivuka. Wako waliomwambia ahame, wako waliomwambia sio afanyeje. Nilimwambia mimi, please you have to stay, hakuna utakachoweza kuathirika. Tulipambana. She is tough woman, a tough woman. Naomba nichukue nafasi hii kumtamka kama ni mwanamke jasiri anayejitambua. Mwisho kabisa, ndugu zangu, halmashauri yetu inahitaji kukusanya mapato, na niwaambie siri ya mapato, sisi kufika mahali tukafika asilimia zaidi ya 100. Kama mnakumbuka, wakati nahamia hapa, mapato hayo yalikuwa yakikusanywa na halmashauri. Nilipochungulia nikakuta kuna upotevu mkubwa sana, tukabadili mfumo kutumia mawakala. Mawakala wamefanya kazi nzuri sana. Wako ambao walitempa na hela halmashauri, tuliwafukuza, niliwafukuza for sure. Lakini nitumie nafasi hii kuwapongeza West Food. Hii kampuni imepigwa mawe sana, ikaambiwa ni kampuni ya Malosa, kampuni ya Malala, kampuni ya mwenyekiti. Wakati masikini na Mungu nimeikuta ya kampuni.
Hii kampuni nendeni kwenye rekodi zake, kila chanzo wako zaidi ya 100%. Na katika kampuni ambazo ndugu zangu ziko ambazo nili blacklist kwa sababu zilitempa hata kuiba kupitia kwenye mashine, lakini West Food mbali ya performance, kaangalie hawana skando ya aina yoyote ile. Ndugu zangu, mimi naondoka, nimeondoka. Uaminifu wenu uendelee kuishi, iwe ni sehemu ya halmashauri. Na karibuni sana Ulanga, milango iko wazi. Bahati nzuri nimewavet, you are a competent company and trustful one. Karibuni tujenge nchi. Baada ya kula muda wenu, ninaomba nichukue nafasi hii kwamba sina cha kuwalipa, ila nimejisikia fahari, nimefarijika. Mungu awabariki sana kwa kujitoa, kuchanga, kuhudhuria na kunisikiliza. Asanteni sana.
Makofi na vigelegele, makofi. Asante sana. Twende DJ. Yeah. Pa pa para pa. Shindana. Shindana. Watu wa chakula, andaa makuli. Asawe. Asawe. Yeah.